Wakizungumza na ITV, wananchi hao wamesema mpaka sasa hawajaona manufaa yoyote ya uwepo wa mradi huo kutokana na ugumu wa maisha unaotokana na ukosefu wa ajira, ambapo mashirika machache yaliyowekeza mkoani humo kuajiri watumishi kutoka nje ya mikoa hiyo, huku gharama za kuunganishiwa umeme zikiwa juu, licha ya agizo la naibu waziri wa nishati George Simbachawene kuagiza kuwepo kwa punguzo la bei ya kuunganishiwa umeme.
Hizi gharama zinawezekana kuzimudu, lakini bado hata hivyo ukienda pale TANESCO wanaambiwa kwamba wao hawajapata waraka kutoka kwa waziri. Kwa hiyo bado kuna mzunguko mkubwa sana. Gharama za uvutiaji wa umeme ndani ya nyumba nazo ziko juu mno kiasi kwamba zinatusikitisha sana. Kwa hiyo inakuwa hakuna maana kuwa na gesi afu tukapata gharama kubwa kama hizo kwa nazo.
Ni mtungi mmoja ambao unatumika kwa gesi sisi Mtwara, kwa sababu kuna maene kama mitungi minne ambayo sisi hatufanye hatuitumii. Lakini leo viwanda vikija Mtwara hapa moja kwa moja na zaidi, sisi vijana wa Mtwara na watu wengine vijijini watafanya nini? Watapata faida na vile viwanda ambavyo vinajengwa hapa. Inaweza kajengwa kiwanda cha embe na embe hapa ziko nyingi Mtwara.
Licha ya uwepo wa malalamiko hayo ya kutoona tofauti ya kabla na baada ya uwepo wa mradi wa gesi kwa wakazi hao wa Mtwara na Lindi, baadhi yao wanakiri dhahiri shairi kuwa angalau upatikanaji wa umeme wa uhakika mkoani humo ahueni fulani imepatikana, lakini si kwa kiwango kinachotegemewa.
Kidogo angalau labda nazidi kuongezeka angalau kidogo, kwa sababu kipindi cha mwanzo kidogo ilikuwa kiko chini sana kutokana na kazi, inaweza kwa wiki nzima hujafanya kazi, na maana utafanyaje? Unaenda kumkopa mtu. Lakini sasa hivi ambayo umeme unapatikana, unafanya kazi kwa muda, kipato kinapatikana kama 200 na kuwepo.
Akijibu malalamiko hayo, kaimu meneja mkuu wa TANESCO mkoani Mtwara, Mhandisi Daniel Kiando, amesema punguzo hilo kwa mikoa ya Lindi na Mtwara kwa mujibu wa naibu waziri litaanza hivi karibuni baada ya kupokea waraka unaoruhusu rasmi utekelezaji wa agizo hilo, huku meneja kituo cha uzalishaji umeme cha Mtwara Mkulungwa Chinumba akibainisha kuwa baadhi ya wawekezaji tayari wameonyesha nia ya kuwekeza mkoani humo.
Ni kweli kabisa mkoa wa Mtwara na Lindi umepata kipaumbele. Nakumbuka mwezi mmoja uliopita naibu waziri alitembelea mikoa yetu ya kusini. Aliwatangazia wananchi kwamba watalipa punguzo la bei. Na ni jana tu tumepata waraka ambao unatuonyesha kwamba unaturuhusu sasa officially kuweza kuwalipisha wateja wetu.
Sasa hivi tuna umeme wa uhakika, na huko mbele tunatarajia kama mambo yatakaa vizuri kwamba kuna huo mradi wa uwekezaji wa kiwanda cha mbolea, kiwanda cha simenti, na ile hali tu ya kwamba tuna umeme wa uhakika ina maana imefungua milango ya wanamtwara wenyewe na watu wa Lindi kuwekeza zaidi kwenye shughuli zao za kiuchumi.
Lindi na Mtwara ni miongoni mwa baadhi ya mikoa ya Tanzania ambayo imedumaa kiuchumi kutokana na kutokuwepo kwa nishati ya uhakika, lakini baada ya uwepo wa umeme wa uhakika unaozalishwa na gesi asilia, ni mategemeo ya wakazi wa mikoa hiyo kuona mabadiliko ya kiuchumi kutokana na uwekezaji wa viwanda katika mikoa hiyo. Kutoka katika eneo hili la kuzalisha umeme wa gesi mkoani Mtwara, mimi ni Emmanuel Bohohela wa ITV.